Ebana, hii ni Soka Kitaani ya Habari Kwanza, ambako kama kawaida unakuwa nami Hamisi Ali Nkalami, unaweza kaniita Hami 36, na leo niko katika chuo kikuu cha Iringa hapa ambako napiga story na mashabiki wa soka kubwa wakiwa wanaangalia mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Niko na mashabiki vindakindaki ambao watatupa zile info mbalimbali kutokana na zile club zao, ambako tutaangalia shabiki wa Simba anaongeleaje kikosi chake na pia nakiongeleaje kikosi cha pili, alafu pia shabiki wa Yanga anakiongeleaje kikosi chake na pia nakiongeleaje kikosi cha upande wa pili ambako ni Simba. Kwa hiyo baki nami.
Mimi katika ehe eh eh
Bwana, game ya leo Simba na Yanga, ukiangalia kwa haraka haraka, Yanga ana kikosi kizuri ambacho kinajituma, sio kwamba kinapiga kazi ya kuaminika, lakini kinajituma, kwa maana wana uhakika muda wowote wa kufanya chochote ambacho washabiki wa Simba kitawakera, lakini washabiki wa Yanga watakifurahia.
ya ndio kitawakela. Lakini mimi naweza nikasema labda niwe kinyume na wewe kidogo, kwa sababu ukiangalia mfano kama system ambayo Simba wako nayo, ukiangalia na Yanga ambao wako nayo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao katika klabu ya Simba na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao katika klabu ya Yanga, ukiufananisha tu jumla moja kwa moja, unaona kabisa Simba na wachezaji wengi ambao wana uwezo mzuri na pia wana uwezo wa kujituma. Tukiangalia matokeo ya mchezo uliopita, walicheza na Waarabu ambao wapo nje kabisa ya Tanzania, lakini walifanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hiyo taswira yako kwamba wachezaji wanajituma, wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba wanaweza wasijitume wakatoa maajabu, ni kitu ambacho hakiwezekani, japokuwa kwenye dabi kila kitu kinawezekana, kinaweza katokea, lakini kuna vitu vitatu ambavyo lazima uviangalie. Kwenye dabi kuna vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza kutokea. Cha kwanza, fitness ya wachezaji; cha pili, saikolojia ya wachezaji; cha tatu, mashabiki watafanya nini. Ukiangalia kwa upande wa mashabiki wa Yanga wamekuwa wanaogopa, wanakuwa waoga kuingia kwenye mashindano kuangalia mechi, wanakuwa waoga, wanaingia wachache sana. Lakini mashabiki wa Simba wanaingia wengi.
So waoga. Huo ni swala la uchumi. Usiseme waoga. So lazima mpira kuangalia lazima waje uwanjani.
Sio uchumi kwa sababu
Hata wanaweza kutulia. Simba hata mjaze uwanja wote. Yaani Simba wajaze uwanja wote. Yanga watacheza mpira tu.
na ndio maana nikakwambia kuna vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Mshabiki anampa hamasa mchezaji ili mchezaji acheze vizuri na afanye vizuri kwenye ile mechi ambayo anacheza.
Ni mchezaji wa 12, hilo hatukatai. Ndio.
Lakini kumbuka pia mchezaji huyu huyu yeye hawezi akacheza wakati upande wa pili wanamzomea. Kwa hiyo ni kitu cha pili ambacho lazima ufikirie. Na kitu cha tatu
Ukizungumza hivyo hata tuangalie mbele kidogo. PSG juzi, PSG na Manchester. Manchester walimzomea sana Di Maria.
Di Maria.
Wakarusha mpaka chupa ya Heineken ile pombe.
Ndio.
Jamaa akachukua kanywa, akaendelea kupiga kazi.
Sasa kile kilichomfanya akacheza ni kitu cha tatu ambacho nilikuambia, saikolojia ya mchezaji.
Ndio.
Ndio hicho kitu cha tatu ambacho nilikwambia kinaweza kikafanya.
Sasa Yanga wanaingia na saikolojia kwamba sisi Simba ni timu ambayo mnajisifia mna kikosi kizuri. Mnajisifia kwa sababu mmeenda zenu Turuki, mmecheza na wale madereva daladala, sijui madereva wa taxi, mnajisifia sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia Yanga, sisi tunacheza as a team, tunajituma. Na tunajituma kivipi Yanga? Yaani tunacheza sisi kwamba tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 muhimu leo.
Kuondoka na pointi tatu muhimu sio kitu cha msingi ambacho wewe unaweza kukifikiria kirahisi na kinaweza kupatikana kirahisi. Lazima ufikirie pia na mpinzani wako ambaye ni Simba.
Ndio.
Simba anacheza vipi? Kwa sababu kama Simba atacheza kwa kucheza mpira ambao anacheza siku zote, ambao ni very open na akashambulia kwa muda mrefu, na uhakika Yanga anaweza kapoteana mapema. Ukiangalia mechi iliyopita ya dabi, Kakolanya ndo alionekana mchezaji mkubwa ambaye alibeba timu ya Yanga. Lakini ukiachana na hivyo, kwa upande wa Simba hakuna mchezaji ambaye alionekana yeye ana kiwango cha chini jumla jumla.
Leo tunakwenda kuhakikisha kwamba mashambulizi ya Simba yanaishia kati.
Kuishia mashambulizi ya Simba kuishia kati sio tatizo. Lazima uangalie kuna wachezaji gani ambao wanaweza ka block mashambulizi ya Simba. Nakupa mfano mdogo tu. Beki wa pembeni ambaye anacheza Simba, anacheza sana Paul Godfrey, beki wa kushoto anacheza Gadiel Michael. Gadiel Michael anapanda sana. Paul Godfrey anapanda sana.
Simba hiyo.
Hiyo no, nakwambia Yanga wanapocheza.
Mbona unaanza kuingilia wachezaji wangu sasa? Sawa sawa.
Sasa ukija kuangalia Simba, wings wake anaotumia, anamtumia Meddie Kagere, anamtumia Emmanuel Okwi, ambao tayari ni very matured player na wana uwezo wa kutambuka beki yoyote yule ambaye atakuwa mzembe.
Mtu kama Kagere ni mchezaji mzuri, anacheza mpira vizuri, hatukatai sote, lakini pale nyuma leo kuna ninja. Ukiona mechi ambayo Gattuso alimkaba Cristiano Ronaldo, ndio leo anapoenda kukabwa Kagere na ninja.
Sasa mimi kabla hujasema hivyo, nakupa hii. Angalia, Ninja asipopata kadi ya njano leo, atapata kadi nyekundu. Niulize kwa nini nasema hivyo. Ninja ana mchezo mmoja ambao yeye anacheza kwa kumwangalia mtu. Hakabi mpira, always anamkaba mtu. Na kinachomfanya Ninja watu wengi wamkubali Ninja ni zile tackling zake anazozicheza. Sasa tackling ambazo unazicheza lazima uangalie unamchezea nani tackling. Kama atamchezea Boko, atamchezea Emmanuel Okwi, always lazima kadi atapata kirahisi, kadi nyepesi.
Simba siku zote mnabebwa katikati. Triple C mambo Lusaka Clatous Chota Chama ndio ambaye anaonekana anaibeba Simba na kuhakikisha inapandisha mashambulizi kwa haraka mbele.
Yeah.
Lakini tukishakuzuia pale leo, tunazuia, kuna watu wakata umeme wazuri tu. Kuna watu ambao wanaweza kumiliki mpira ndani ya klabu ya Yanga. Kwa mfano Faisal Salum atazuia mashambulizi yenu pale kati, akiresist amwezi kucheza Simba.
Sasa ukiangalia kwa upande wa Faisal Salum unayemsemea, yeye ndo mchezaji pekee yake ambaye ana uwezo wa kuprocess mpira kwa muda mrefu mguuni.
Wewe unaamini hivyo lakini mimi siamini hivyo.
Kwa upande wa Yanga, mimi ndo naamini hivyo.
Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira muda mrefu na akatembea umbali mrefu kama Feitoto.
Njoo kwa nani, Papi. Papi yeye ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa na block mipira, lakini kutembea na mpira kufika mbali hawezi. Ukija kuangalia pia Banka naye leo anaweza akacheza. Banka naye style yake ya mpira ni hiyo hiyo. Yeye ni kublock mashambulizi, lakini hana uwezo wa kudistribute ile mipira. Yanga wana mtu mmoja tu ndo ambaye anatawanya mipira. Labda asaidiwe na Ibrahim Ajibu. Sasa Ibrahim Ajibu kuna vitu ambavyo yeye pia leo lazima avipoteze, kwa sababu Ibrahim Ajibu anapenda kucheza kama free. Leo hawezi akacheza kama free. Kumbuka hii ni timu ambayo ni ya nyumbani anacheza nayo. Kwa hiyo lazima kutakuwa na vitu vingi ambavyo lazima vionekane, vitakuwa vinaleta changamoto kwa hawa wachezaji.
Ndio. Ibrahim Ajibu siku zote amekuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote katika mpira.
Yeah.
Katika mechi ya leo kikosi changu mimi siwezi kukitabiri mwalimu atapanga nini, lakini kuna watu ambao nitakutajia wanaenda kuamua mchezo wa leo, wanaenda kuamua kabisa nini kinatokea leo. Kwa Yanga nyuma Ninja lazima resist mashambulizi yako, lakini katikati kuna Faisal Salum, kocha akimwamini Mohamed Hussein Banka, kuna kitu kizuri nakiona, lakini Papi Kabamba Shishimbi kuna kitu nakiona, na kwa striker zangu mimi ninavyoamini, ikipigwa tu mchuzi akimimina tu Ajibu, magoli tunafunga makambo mzee wa kuwajaza chini na juu.
Okay, nakubali. Sasa mimi kwa hali halisi ambayo unaiona nikisema niangalie kwa upande wa wachezaji wangu ambao ni upande wa Simba, ni wachezaji gani ambao wanaweza wakaleta changamoto kubwa? Kwanza mimi naanza na golini moja kwa moja.
Ndio.
Lazima ukae na mtu ambaye anaweza akazuia vizuri. Anaanza Aishi Manula, au sio bwana? Beki namba 2 anawekwa Zana Kulibali ambaye najua anaweza akacheza vizuri.
Ambaruti.
Sawa.
Twende.
Mechi ya tatu beki namba 3 pale mimi namweka Shabalala, angecheza Kwasi ili kuongeza mashambulizi, lakini Shabalala Kwasi alikuwa na majeraha mechi iliyopita. Kwa leo nampa nafasi Shabalala, anaweza akacheza.
Ndio.
Katikati namchezesha Wawa pamoja na Juku. Mbele yao atakaje Msikotei ambaye na hakika ana uwezo wa kuwazuia washambuliaji wote wa Yanga. Alafu mbele yake atacheza Mkude namba 8 na ambaye atakuja kucheza mbele yao sasa namweka Chama. Alafu sasa pembeni nitamweka Kagere, alafu Okwi, Boko namweka katikati, ambacho ni kikosi cha kawaida kinacheza muda wote. Kwa nini nimecheza na washambuliaji watatu? Ili kuwapa pressure hao wachezaji wako ambao wewe umesema ni walinzi, na uhakika Kevin Yondani atapotea. Na leo kama hatomtemea mtu mate tena, basi na uhakika atavua viatu uwanjani na kuondoka uwanjani.
Hatuna haja ya kutema mate. Goli la kwanza Ajibu, la pili Makambo.
Kagere, Boko, Okwi, au sio? Au na uhakika watafanya kitu kizuri, lakini pia Clatous Chota Chama na uhakika anaweza kafanya kitu kizuri pia kulingana na the way anavyocheza, the way anavyodistribute mipira.
Sawa? Hakuna atakachokifanya leo na utashangaa.
Lakini kumbuka kuna mtu ambaye anapiga bakora za mbali, Jonas Gerard Mkude, na uhakika naye anaweza kafanya kitu kikubwa.
Kuna Faisal Salum mtoto huwa muda wote aaminiki nje ya 18 anachokifanya.
Sasa hawezi akafika leo ndani ya 18, labda aache ule utoto wake ambao anaucheza siku zote, na uhakika atafika. Kama atakuwa na ule mpira wa kitoto ambao anaucheza, hawezi.
Kwa hiyo unakubali kwamba atafika lakini ndani ya 18 au nje ya 18?
Kama ataacha mchezo wake wa kitoto, kama atakuwa na mchezo ule wa kitoto ambao yeye kutaka kuonyesha mashabiki kama ana uwezo zaidi ya wachezaji wa Simba, na uhakika hawezi akafika.
Ndio.
Ila kama atacheza kucheza kwa ajili ya timu, timu ipate matokeo, atafika.
Ndio.
Ila madhara yake siyaoni.
Mimi naamini nishakutabiria mchezo kama nakwenda kupiga mbili. Kwa hiyo tuungane tu dakika 90 zitakazoenda kuamua na kuona ambacho tunakizungumza.
Mimi sio mbili. Mimi sio mbili, mimi ni tatu.
Ndio. Tatu
Yeah. Au sio?
Tukutane vibanda umiza.
Nakubali.
Basi fresh, kama ulivyowasikia hao ni mashabiki wa soka, ambako huyu wa pembeni yangu hapa mkono wa kulia yeye ni shabiki wa Yanga, alafu mkono wa kushoto ni shabiki wa Simba, ambako tumeona shabiki wa Yanga akikwambia kwamba leo Simba atalala kwa goli 2-0, wakati shabiki wa Simba yeye akisema kwamba Yanga watapigwa goli 3 kavu. Basi fresh, acha komenti yako hapo chini ukituambia kwamba wewe unahisi ni nani ataibuka mshindi leo katika mechi hii ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Bye bye.